Gentlemen, hit them up with this one.
Nilikupatia story kumuhusu msanii kutokea 254 nchini Kenya, Otile Brown, kumlalamikia Arrow Bwoy, msanii ambaye ameachia album yake mpya inaitwa Focus. Na kwenye hii album kuna moja track ambayo Otile Brown ameshirikishwa, lakini kitu kibaya zaidi yeye alimpa ale tangu mwanzo kabla ya kuiachia hiyo single kwamba wimbo huo haukukamilika, ni demo, lakini sio hivyo tu, ni wimbo wa zamani, hivyo asiuachie kabisa, na alimuonya hivyo tangu zamani, lakini ni kama Arrow Bwoy hakutaka kumsikia, kwani album ya Focus ilipotoka akashangaa Otile Brown imeweza kujumuishwa hiyo track, na katika maelezo yake via Insta story alimwomba Arrow Bwoy aweze kuifuta hiyo kazi kupitia album hiyo, yani kuiondoa kwenye digital platforms mbalimbali ambayo album hiyo ilikuwa ikipatikana. Hakukuwa na reactions zozote ambazo tuliziona kutokea kwa Arrow Bwoy kuweza kuzijibu hizi shutuma za Otile Brown, lakini kwa sasa amekuwa akifanya media tour kuifanyia promotion album yake hii ya Focus, na kwenye moja interview aliyofanyiwa na Radio Maisha huko nchini Kenya ameweza kuulizwa kama kuna ugomvi kati yake na Otile Brown kutokana na hiki ambacho kimeendelea kuhusishwa kwenye hiyo track ya zamani na pia demo kwenye album. So katika maelezo ya Arrow Bwoy amekuwa positive zaidi, amesema kwamba yeye pamoja na Otile Brown kila mmoja na namba zake, na aone kama kuna haja kuwa na chuki ama kuanzisha vita kati ya Otile Brown na yeye, kwani kila mmoja akifanikiwa upande wa muziki inakuwa ni vizuri kushikana mikono. Otile Brown akifanikiwa anamshika mkono Arrow Bwoy, ama Arrow Bwoy pia akizipiga hatua anatoa pia linki kwa Otile Brown in a positive way. So akasema kwamba kwanza hizi ni mambo ambazo hajazitilia maanani sana, na pia Otile Brown ana namba ya Arrow Bwoy, hivyo kama angeonesha kutokufurahishwa na hicho kitendo basi ingekuwa ni bora kama angemtaarifu kwa njia ya simu. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man, msikie hapa Arrow Bwoy.
Yaani na Otile mnaulizana nini? Na mimi niliacha mkiwa mabeste. Jana anasema ngoma utoe kwenye album. Ngoma ambao inaitwa? Oh, what is
Ngoma inaitwa Show Me.
Inaitwaje hiyo?
Mbona mimi hajaniambia 'cause you know, mimi mwenyewe nasikia tu hizi vitu.
For real?
Nasikia tu na hata sijui hizi viko wapi. Unajua? Kama I think kuna issue, management yangu ita link up na yeye, 'cause me I don't believe in war. I believe in peace, I believe in love. That's how we grow. Mimi sifaidiki kitu yote mi kupigana na Otile Brown. Na sioni pia faida Otile apigane na mimi. Mi ni ile tushikane mkono, yeye azidi ni msupport, pia mi nizidi anisupport. So normally hata kama kuna issue, we have each other's numbers. Holla at me, my brother.